For the public consumption. Gentleman is here.
Katika msimu huu wa mvua tunapaswa kujitahadhari sana, hasa kwa kuwa makini tunapokuwa tunavuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na mafuriko ya maji ambayo yamekwisha kuchukua nafasi kwenye maeneo mbalimbali. Tumeona kwa Dar es Salaam na hata ukanda wa Pwani, lakini si kwa taifa la Tanzania tu, katika mikoa mbalimbali nchini Kenya pia mvua zimeweza kuathiri pakubwa sana, hasa kutokea kwa mafuriko. Video hii unayoiona hapa imetokea huko nchini Kenya, na hiki ambacho unakiona ni lori ambalo limebeba watu zaidi ya 10 eneo la Musi huko Kasikeu area nchini Kenya, ambako lori hili kama lilikuwa linavusha watu hao kutokana na kwamba ni mafuriko, ni sehemu ambayo haiwezi kupitika kutokana na wingi wa maji baada ya mvua kubwa sana kunyesha. So lori hili linaonyesha mwanzo ambavyo waliweza kufanikiwa kusogea kwa mbele, lakini walipofika katikati, licha ya ukubwa wa lori, lakini likawa limesombwa na maji na watu wote, yani zaidi ya watu 10 waliokuwa wamebebwa kwenye hilo lori kuanguka kwa chini na lori lenyewe kupinduka. Ni moja tukio ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa sasa kwenye vyanzo mbalimbali vya habari kwa nchini Kenya, lakini imebidi pia kushare nawe kuona namna ambavyo kunahitajika umakini mkubwa sana, hasa katika maeneo ambayo maybe hayapitiki. Basi usijiforce, yani usijilazimishe kutaka kupita kwa njia yoyote ambayo inaweza kuleta madhara, hasa kwa tishio kwa maisha yako. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get